Litafanyika hapa na linahusisha wasanii wawili walioko mbele yenu, Makeke na Masud Kibwana. Makeke ni costume designer au kwa Kiswahili fasaha ni mbunifu wa mavazi, na pia Masud designer ni painter, kwa Kiswahili fasaha ni mchoraji anayetumia rangi. Pia hatuko wenyewe, tuna mwakilishi kutoka Alliance Francaise, tuna mwakilishi kutoka BASATA na pia tuna rais kutoka TAFCA. Kwa hiyo karibuni sana. Nitaelezea kidogo Chana inahusu nini. Ni onyesho linalohusu collaboration ya wasanii wawili ambaye mmoja ni painter na mwingine ni costume designer wenye watakaoleta kazi zao pamoja siku ya Jumatano na kuzi display, I mean kuzionyesha. Wasanii hawa ni wako chini ya Shirikisho la Sanaa za Ufundi. Kwa hiyo wako wataonyesha kazi zao Jumatano hii hapa.
This project is included in our strategy to support all the collaboration between our two countries. And so the exhibition will happen this Wednesday from 6:30, the opening, and the exhibition will run until mid of January. So we hope to see you all for the opening. And again, thanks to all the support and
Naitwa Joctan Makeke, lakini jina la mjini natumia Makeke International. Mimi ni mbunifu wa maleba, kwa Kiingereza wanasema costumes designer. Sasa hivi tumeletea Chana, na kama watu wanakumbuka kwamba katika kazi yangu ya kufanya mavazi nimekuwa na series fulani ambayo inaendelea kuhusiana na mavazi. Hapo mara ya kwanza nilianza na mavazi yanayotumia majamvi ambayo niliyaita Tabidi, the African Beauty in the Darkness. Nikaja nikafanya mavazi ya nyungu ambayo ninaita Lupahilo ambayo watu wengi wanafahamu sana. Nikaja pia nikafanya mavazi ya mwiko, kwetu ni mwiko. Ahe, na baadaye nimekuja sasa kufanya Chana. Chana kama chana ni neno ambalo limetokana na neno chanuo. Kama ninavyoona mwandishi wa habari mmoja pale akiwa na kamera yake alivyozichana zile nywele vizuri, bila shaka akatumia chanuo la mbao tena kabisa. Unajua ni katika jamii, okay, yani tuna mambo mengi ambayo hayaendani na jamii yetu. Yani tuna mila na desturi ambazo ni potofu, na tuna pia mambo mengine ambayo hatupasi kuyafanya. Mambo mengine tunaiga kutoka utamaduni wa nje, mambo mengine tumeanzisha wenyewe lakini hayatufai na hayafai katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema kwamba tumeleta chana. Mtu mwingine anaweza sema kuchana karatasi au kuchana kitu chochote au kumchana mtu labda kwa maneno, kumfunza mtu. Hizo ni maana nyingine ambazo mtu anaweza kaweka, lakini hapa tunazungumzia chana kutokana na chanuo. Unaweza ukatokea sehemu umeenda ukiwa nywele zako kidogo yani haujazichana, mna watu wakwambia bwana, huwezi kuingia katika nyumba kwa sababu, au katika mkutano kwa sababu hauko smart, nenda kachane nywele. Kumbe ukishachana nywele unakuwa uko smart. Kwa hiyo chanuo imekuja kupita pita kwenye mitaa, vijiji na kila kona, kuchana chana, kuhakikisha jamii yetu inanyooka na inaepukana na mila na desturi zote ambazo ni potofu. Nimefurahi kuwaona ndugu waandishi wa habari, na kama walivyojitokeza kwa wingi tumefurahi pia. Na hii habari ya chana kuanzia sasa hivi najua inaenda ndio kuwa habari ambayo itafikia watu wengi zaidi kwenye masuala ya sanaa na burudani.
Mimi naitwa Aurelia Doto, ni kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka sehemu ya sanaa za ufundi, natokea Baraza la Sanaa la Taifa. Nimekuja kumwakilisha katibu mtendaji. Kwa upande wa baraza, tunafurahi kwa kweli tukiona matukio ya namna hii yanafanyika, kwa sababu yanawapa fursa wasanii kuweza kuonyesha kazi zao. Maonyesho kama haya sisi tunachukulia kama ni jukwaa la watu kuweza kuona zile talent, zile talanta za wasanii wetu. Sasa kwa upande wa baraza, kwa sababu majukumu yetu sisi ni kukuza na kuendeleza sanaa, nafasi kama hizi sisi huwa tunaziunga mkono 100%. Kwa hiyo kwa upande wa baraza sisi tunawapongeza kwanza curator ya maonyesho haya pamoja na wasanii hawa wawili ambao wameamua kushirikiana ili kuweza kuendesha jambo hili.
Waandishi wa habari, Kwa jina naitwa Masudi Kibwana, ni moja kati ya wasanii ambao wanaandaa ili onesho hapa Alliance Française, nikishirikiana na mwenzangu ambaye anaitwa Makeke, Makeke International. Ya, onesho hili ni onesho ambalo tumekuja nalo sisi kama wasanii, kwa jina linaitwa Chana. Kuna vitu vingi ambavyo tumeandaa kama wasanii. Huyu ni fashion designer na mimi ni painter. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunajaribu kucollaborate wote wawili ili kuweza kuonyesha jamii kitu gani ambacho tunataka kukishare na wao, na tuna mawazo gani kama wasanii kwa ajili ya kushare na jamii. Kwa hiyo kwa sasa hapa naona nitambulishe haya machache, na kama mwenzangu kuna ambacho anataka kuongea anaweza kuongea.
Nipongeze kwa mada au theme ya maonesho Chana. Ukitafakari vizuri, nilikuwa namsikiza hapa Makeke, ni kweli hata kwenye methali zetu wanasema akili ni nywele. Namna ambavyo unatengeneza nywele zako ndiyo kitambulisho chako. Watu watakujua wewe ni mtu wa namna gani na ni mtu ambaye una falsafa zipi kwa kuangalia nywele tu. Na maana wakati mwingine kama una uhakika na nywele zako, bora ufunge kilemba uvae kofia, si ndio? Kwa sababu unaogopa utatambulika vibaya. Kwa hiyo kitendo cha kuchagua theme ya Chana mimi nakipongeza sana. Kimejaa tafsiri nyingi sana kwamba usmart wa mtu, muonekano wa mtu, taswira ya mtu inabebwa sana na nywele zake. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Lakini sasa nitoe ombi kwa jamii. Kumekuwa na tabia ya kuchukulia maonesho ya sanaa za ufundi kama hayana umuhimu sana. Niseme tu kwamba maonesho haya ni mazuri na jamii itumie fursa hii kuja kwa wingi, walete watoto kujifunza. Najua watoto wengi wanapenda sanaa. Ukienda kwenye mashule wanachora, wanafanya designing. Kwa hiyo iwe ni fursa pia kwa jamii kutumia fursa hii kwa ajili ya kujifunza na kuona uhondo na utamu wa maonesho haya. Kama mnavyojua, sanaa pamoja na kuwa ni inatoa mafunzo na burudani, lakini sanaa pia ni tiba.